Mwenzetu leo bize na TV
Ah, lazima uangalie vitu vya nchi.
mchana huu.
Nauona kama mchana.
Fanya basi ratiba ya kula.
Sawa, fanyike.
Hapa tungepata pilau ingekuwa sawa.
Nini?
Pilau.
Kwa nini pilau?
Ah, tuna enjoy mwaka mpya, tuende kutembea, tuende kokote, hatuna starehe yoyote. Sasa kwa nini tusijifresh kwenye kula?
Ah, nataka tujifurahishe kwenye kula. Okay. Kwa hiyo tujifurahishe kwenye kula. Ambao pilau inahitaji nini?
Mchele,
Mm.
mafuta, vitunguu maji, vitunguu swaumu, kuku,
Mm. Kuku.
kuku wa kienyeji na mchele.
Mm.
Kama ni wa mchana tu kilo 1.5, kama wa usiku kilo 3 kasoro,
Tufanye tatu hapo.
tatu kasoro, kaini tatu kasoro robo, kama ni mmoja kwa moja.
Mm.
Sasa sisi wenyewe tutaamua, lakini mimi naona moja kwa moja ndio itakuwa sawa, kwa sababu usiku tusiingie tena jikoni.
Mm. Mm.
Alafu nimesahau viazi, mafuta.
Mm. Mm.
Alafu ili pilau liwe tamu tupikie kwenye mkaa, tusipikie kwenye gesi.
Kwa nini tunapika pilau? Yaani kuna sababu gani ya msingi? Kuna tukio gani la maana linalofanya tupike pilau?
Yaani kupika pilau mpaka kuwe na tukio la maana, mme wangu kweli? Si tunakula wenyewe jamani.
Kwa hiyo chakula cha mchana peke yake kikosti 60,000.
Siku moja moja sio mbaya.
Siku moja moja sio mbaya. Mimi nimetoka toka mwaka uingia. Toka mwaka umeingia hapa. Kuna siku umeona mimi nimetoka? Au kuna siku umeona mimi kuna hela imeingia? Mpaka unasema siku moja moja sio mbaya. Kwa hiyo unakuwa unatumia hela gani hapa kati? Nakuuliza wewe swali, unakuwa unatumia hela gani hapa kati? Yaani mpaka unasema siku moja moja sio mbaya. Yaani hapa kwa siku tutumie 60,000 ambayo 60,000 tunaweza tukaenda nayo mpaka siku 8 ama 7. Si bajeti ya siku 7 hii?
Mme wangu una
Si tule siku hii tena mchana.
kwa mara moja, kwani kila siku tutumie 60,000 kwa mchana tu?
Yaani kwa nini tutumie hela nyingi kiasi hicho? Kwa nini? Yaani sababu ya msingi inayofanya tunatumia hela nyingi kiasi hicho ni nini?
Sasa mme wangu,
Kuna birthday, kuna sikukuu, kuna nini?
si tunabadilisha tu chakula.
Acha upumbavu wewe, acha upumbavu. Huwezi ukabadilisha chakula kwenye mfumo huo. Chakula unabadilisha kwenye mfumo huo, nani kakwambia? Yaani unaenda kuchezea pesa nyingi afu unasema tunabadilisha mfumo, si tunabadilisha chakula. Chakula gani unaenda kubadilisha? Kwa hiyo watu tukisema tunakula sasa ugali dagaa mchele, kuna shida gani? Ugali na dagaa mchele, kuna shida gani?
Kwa kuwa umeamua, hamna shida yoyote.
Unamkasirikia nani?
Mimi sijakasirika,
Sasa unasemaje eti chakula ameamua hamna shida yoyote? Unamkasirikia nani? Au unampangia nani vya kuongea? Tunaongea na wewe? Unampangia nani vya kuongea? We dada, maisha hayahitaji ngendembwe, maisha hayahitaji ufahari. System ya maisha kila mmoja ana ya kwake. Usitake kuishi kama watu wengine wanavyoishi, huwajui wale hela wanaingiza vipi. Usishindane na watu, maisha sio kushindana na watu. Yaani kwa hiyo kama wao wamepika ubwabwa toka sio sikukuu, toka lini wanapika ubwabwa, kwa nini unataka ushindane nao? Wewe unajua wale wanafanya kazi gani na wewe si unaelewa mimi nafanya kazi gani? Hivyo unajua kama mtu anaamua kabisa kuchezea hela ya siku nzima, mshahara ya kwangu mimi miezi mitatu, kwa tushindane naye huyo mtu. Ishi maisha yako, utaishi raha mustarehe. Maisha ya watu wengine yatakukosti.
mimi sijamgeza mtu mme wangu.
Unawageza watu, unawageza watu. Wewe unafahamu mimi maisha yangu, unafahamu mimi biashara zangu. Huwezi ukaniambia tutumie 60,000 kama sio matusi kitu gani? Hayo si matusi hayo. Hayo si matusi. Sisi wenyewe tunaishi ili tulipe kodi, bado unaniambia eti tutumie 60,000 kwa siku. Hiyo kodi tunaipataje?
Mme wangu yameisha, nimeshakuelewa,
Usinilazimishe kuisha wakati wewe ndio uliropoka. Kwa nini uianzishe? Kwa nini uianzishe? Yaani mpaka unasema mesha, kwa nini uianzishe?
nimekuwa nimeropoka tena.
Wewe unaropoka, umeropoka kwa sababu umeropoka kitu ambacho unakijua.
Mimi nimekuja kukuambia.
Huwezi kuja kuniambia kwa nini usingekuja kuniambia bwana nishasonga ugali kachukua samaki mimi katika chumbani. Ah, kingeharibika nini hapo? Kingeharibika kitu gani? Unga si upo ndani. Ina maana mpaka unakuja kuniambia masuala ya pilau, kuku wa kienyeji, umezamilia tayari, mshazungumza na wendawazimu wenzio. Mimi kama baba, formula ya humu ndani mimi ndio kapteni. Mimi ndo naongoza formula humu ndani kuanzia leo. Kuanzia leo ni ugali na mboga mboga, tukibadilisha sana dagaa mchele mpaka huu mwezi unaisha. Sitaki kusikia nyama, sitaki kusikia maharage, sitaki kusikia chochote. Tembele, mchicha, majani ya kunde, majani ya maboga. Tembele, mchicha, majani ya kunde, majani ya maboga, kwisha. Tukibadilisha dagaa mchele, dagaa wa Mwanza, dagaa wa nyama, kwisha. Sawa sawa.
Sawa.
Hicho ndo kitu cha msingi cha kufanya, na labda nikwambie kitu kimoja, kitu pekee ninachokuelekeza na kuanzia leo, mimi kama kapteni, kula tunaanzia 9:30.
Sasa watoto watakaa na njaa mpaka saa 9 kuanzia asubuhi, au huko shule hawali chakula cha maana warudi.
Watoto wa nani hao? Hao watoto wa nani? Hao watoto wa nani?
Watoto wako,
Ndio maana nakwambiaje, mimi kama kapteni natengeneza mfumo wangu na kikosi changu. Kuhusu kikosi changu kitaishije, kitachezaje, niachie mimi kapteni, niachie mimi. Watu wanatoka asubuhi, wanaenda shule, wanarudi saa 9.
watoto kuwashindisha na njaa sio kitu kizuri.
Nani kakwambia wana shida na njaa? Watu wanarudi saa 9, nani kakwambia wana shida na njaa? Wanarudi hapa saa 9, 9:30 wanakutana na msosi, wakipiga homework yao, wanaoga, wanalala mpaka kesho asubuhi wanaenda tuition, wanaenda shule, wakirudi saa 9 wanakutana na msosi. Haya, shida iko wapi?
Hamna shida,
Hawa watoto wangu mimi hawatakufa. Wewe umemwona, haya, umemwona nani anakufa kwa sababu ya njaa masaa machache? Nani umeona anakufa kwa sababu ya njaa masaa machache?
hawawezi kufa.
Sasa unakuja unaleta vitu vya ajabu ajabu hapa.
Sawa
Mimi ndio nimesema, mimi ndio nimeamua. Kama nimeamua mimi kama baba ndio nishasema.
sawa, nimeshakusikiliza, naenda kupika, naenda kupika.
Msosi. Mbona kama unalazimisha wewe, mbona kama unalazimisha mimi kuongea? Eti sawa ndio sasa. Yaani mbona kama
Ah, unarudia maongezi yale yale, umeshaniambia unarudia maongezi yale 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 yale. Hatumalizi leo hapa ugali.
unaenda kupika nini? Nani kakwambia ukapika? Sasa hivi saa ngapi? Hii ya leo tunaipoteza. Hii ya leo haiko kwenye mfumo. Yaani leo tunakaa hivi hivi, ya leo tutashinda na maji, haipo kwenye mfumo. Tunaanza ratiba kesho. Kesho ndo tunaanza ratiba kamili. Kesho 9:30.
Saizi yenyewe njaa zinauma,
Nani njaa inamuuma nani? Nani njaa inamuuma? Nani alolalamika njaa inamuuma? Mimi mwenye nyumba sijalalamika. Nani analalamika? Nani analalamika? Mimi ndo natakiwa seme njaa inauma, mimi ndo natakiwa seme nataka kula, mimi ndo natafuta hela. Nani anatafuta hela mwingine humu ndani? Nani anatafuta hela humu ndani? Yaani kwa hiyo mimi nitafute hela afu kuna kidudu mtu tu kinajitokeza kinaanza kunipangia mimi jinsi ya kula. Mimi ndo natafuta hela, mimi ndo napambana, mimi ndo natakiwa nielekeze humu ndani watu wanatakiwa kula nini, mwanaume mmoja tu humu. Hao wenda wazimu wanasoma, wanatumia hela zangu, wananengeneka, wanakula kwa sababu wataenda kuanzisha maisha yao. Hawa kuna siku watakuwa na miji yao. Usifikiri labda watakusikiliza unataka ule nini. Wakati ni sasa. Hawatakiwi kukuendesha, unatakiwa uendeshe wewe. Mtoto hatakiwi kukupelekesha, mtoto anatakiwa umpelekeshe wewe. Mtoto anatakiwa umpangie formula wewe. Kwamba unatakiwa uishi hivi, asubuhi unatakiwa ule hivi, mchana unatakiwa ufanye hivi, kuoga ni muda huu, kulala ni muda huu, kucheza ni muda huu. Kuna siku watakuwa na maisha yao hawa.
lakini sio kwenye kula.
Nini?
Hizo ratiba zingine sawa, lakini sio kwenye kula.
Kwenye kula unawatengeneza leo wapo na wewe, kesho hawako na wewe. Mimi labda nikuelekeze. Umeniona mimi? Mimi kuna sehemu nilikuwa nakula saa 11. Mimi nimeishi maisha ya kichokolani na baba na mama. Baba yangu naye, mama yangu naye, na nimeishi kichokolani. Kuna sehemu tulikuwa tunaambiwa tukale saa 11 ndio chakula kinalika. Kila siku saa 11 chakula kinalika. Kuanzia asubuhi hakuna chai, hakuna uji, hakuna nini, hakuna nini. Saa 11 watu ndio wanakula. Unakuja kuleta mambo ya kipumbavu hapa. Hawa wenda wazimu wanakula saa 9, wanakunywa maji wanapojisikia, wanakula matunda wanapojisikia, wanaondoka na wewe unaleta mambo ya kishenzi kabisa. Mimi mama yangu mzazi alikuwa anatengeneza daba. Unajua daba? Mchele ule hauendi kuwa ubwabwa, hauendi kuwa uji, hapa katikati unakuwa mzito, unatengenezwa kwenye bakuli moja, unapiga ile bakuli ile. Kesho enda wazimu hao wanakula vizuri, unakuja kuleta mambo ya kishenzi. Mimi nimesema kama mwenye nyumba hapa, kula ni 9:30 na kuanzia kesho.
Sawa.
Nisikilize, ngoja kusanya zile sufuria zote na sahani, Ziweke chini ya uvungu. Bakisha sufuria kubwa ya ugali na sufuria ndogo ya mboga na sahani kubwa. Kula tutakuwa tunakula pamoja.
Sawa.
Ah? Vipi ndugu yangu?
Swali na wani.
Sawa, kwema.
Kama kama.
Mbona tunakaa kama jela hivi?
Vipi bwana?
Ah, naona mlango haufunguki mlango kwenye nondo hivi.
Sasa nimeamua tu leo sitaki kutoka nje, sitaki mtu aingie ndani basi.
Vitu vya msingi ndio nataka tujadiliane.
Eh?
Nilikuwa kuna issue ya msingi kule nilikuwa nataka tujadiliane.
Hapa tu tunazungumza.
Hapa tunaweza tukazungumza, lakini unajua watu mkiwa mmekaa chini hivi ule usikivu unakuwa ni tofauti na watu mkiwa mnachunguliana hivi kama mponi.
Hapa tuchunguliane wote, tuko hapa tunazungumza, wewe unazungumza, mimi nazungumza. Au wewe mimi unioni vizuri?
Ah. Sawa, ni sawa. Ni sawa. Ila unajua kwenye nani, kwenye hata ukiwa unataka kuwa msikivu mzuri, ndio maana hata shuleni sio kwamba watu wanashindwa kukaa huku mmoja kule mmoja kule, ila ili watu wasikie vizuri, mkae hapa mniangalie.
Kwani mimi na tuko mbali mbali?
Naona huu mtengano umekuwa ni mwingi,
Sasa mtengano kuna ukubwa gani? Hiki hata kidole changu ni kikubwa kuliko hii. Kuna utengano gani hapo?
alafu hujui unajitabiria mabaya. Ukisha kuwa unakaa unapenda kuchungulia chungulia kwenye nondo hivi, ni moja ya kitu ambacho unaweza ukajitabiria kwenda selo.
Kumbe basi hata kulalalala ni utabiri mmoja kwamba wewe utazikwa tu hivi karibuni.
Kwa sababu watu wa selo ndo wanakaa hivi. Kulala ni ipo, imetengenezwa hivyo, lakini sio kuchungulia.
We vipi bwana wewe? We vipi bwana? Acha bwana imani zako potofu bwana wewe.
Mimi nakwambia hata wahenga walisha kusema, yani tabia hata mtoto tabia za kumficha ficha sehemu afu achungulie chungulie kwenye vinondo, unamtengenezea utabiri mbaya.
We vipi? Mimi siko huko huko, shavuka huko. Mambo ya imani za kishirikina hizo.
Alafu sio imani za
Shavuka. Imani za kishirikina bwana. Hayo ndio mambo nilikuwa sitaki mimi hayo.
alafu
Hayo ndio haya basi haya. Kama umekuja na mambo hayo kaa.
Watanzania wengi, ngoja nikwambie Nanga, sikia.
Kama umekuja na mambo hayo kaa.
Kuna issue nataka nikupe tu ya faida. Hii ni kwa faida yako. Lazima utambue kitu kimoja. Ushirikina sio imani. Ushirikina ni kitu ambacho kipo. Imani ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo unaamini tu kwamba inawezekana nikakutana nacho. Lakini ushirikina ni kitu ambacho kipo na watu wengine wanao huo ushirikina. Ila imani ni kitu ambacho hata mtu hana uhakika nacho.
Hapo sasa kwenye mada za ushirikina unavyojua kutetea mwanga mkubwa wewe. Alafu labda mimi nikwambie kitu kimoja.
Mimi sio. Alafu ngoja.
Musa, wewe uchawi utakusaidia nini? Labda nikwambie wewe uchawi utakusaidia nini?
Alafu uchawi ni utaalamu. Sawa, uchawi ni utaalamu, na kama ule uchawi ungeruhusiwa hivi public, ungekuwa unafanya kazi vizuri. Watoto wa 2000 wangetengeneza ungo wa mabati, ungekuwa unaruka mchana kweupe na abiria wanapanda. Sisi tumeukataa, wenzetu wazungu wanarusha ndege. Unajua ndege sababu ya kuruka ni nini? Sababu ya kuruka ndege ni nini? Au gari sababu ya kutembea ni nini? Sema tunawanyima watu, kuna watu wanajua kuendesha fisi usiku. Sasa wale tungewatengenezea mazingira mchana, tusingemuona fisi, tungeona gari. Ila kwa sababu tunapenda kufanya vitu vya ukweli visionekane vya ukweli, vitu visivyokuwepo ndo vionekane vipo. Hapo tutachelewa. Lakini uchawi ni utaalamu.
Mtu akikuona hivi anaweza kuona kama mtu wa maana, mbaba kabisa, umekaa umependeza kama mtu wa maana.
Na mtu yote ananisikiliza mwenye akili anajua kabisa kwamba yule ni mtu wa maana.
Haya, sawa.
Lakini sasa wewe hapa mtawaliwa, hautanielewa. Ila mimi nakwambia kitu, alafu ulinzi, uchawi wewe
Nani mtawaliwa? Nani mtawaliwa? Mimi mtawaliwa nini?
wa fikra, kwa sababu uchawi
Nimetawaliwa na nani? Nimetawaliwa na nani?
babu yako wewe mzee Maembwe. Mzee Maembwe yeye mwenyewe ukimuuliza kwamba bwana vipi kuhusiana na masuala ya uchawi au ushirikina vitu vidogo vidogo, atakwambia ni ulinzi za watu wa zamani wamekuwa, huo ni ulinzi. Mtu unamlinda mke wako, unalinda mali, unalinda mifugo.
Najua.
Sasa watu wanakuja na kuachia.
Sasa ufai kwa mtu kama wewe. Wale uulizwe walikuwa wanatafuta wazee, sio vijana wadogo kama wewe.
Sasa
Wewe kijana mdogo, uchawi hautakusaidia chochote.
umeona vijana wadogo wa China kule wapi wanapewa hiyo vitu wadogo wadogo, wanatengeneza simu saizi na nini.
Haya, wewe toka uwe mshirikina. Haya, kitu gani umefanya?
Mimi sio mshirikina na nautaka.
Kitu gani? Wewe mwanga, toka hapa.
Mimi nautaka.
Toka muongo, sema basi tujafanikiwa. Yaani wewe unautumia vibaya. Mimi nakwambiaje, bora huo ushirikina wako ungekuwa chuma ulete. Sawa. Si unaelewa? Labda ungekuwa na kijini ambacho kinaweza kikafanya hivi na hivi na hivi kikafanya ukapata manufaa. Sawa. Hakuna manufaa yoyote yanayopatikana na hicho kitu unachokifanya. Hakuna manufaa yoyote.
Mimi sio mshirikina.
Wewe mchawi, wewe mchawi.
Ila kiukweli natamani ingekuwa nao Sawa.
Sio ungekuwa nao, labda nikwambieje? Ngoja nikwambie kitu kimoja Musa. Musa wewe, labda nikwambie wewe kitu usichokijua.
Kwa sababu
Mimi naona mimi Musa unanionaona tu. Mimi Musa mwenzio, kuzaliwa kwangu dawa, kutembea kwangu dawa, kutambaa kwangu dawa, kuongea kwangu dawa, mpaka leo unavyoniona mimi mtoto wa dawa.
sasa umekubaliana? Umekubaliana na mimi kama uchawi ni kitu kizuri? Umekubaliana na mimi?
Labda ndo nikwambie hivyo Musa, mimi mtoto wa dawa, mimi nimepikwa kiasi kwamba mimi utanitafuta sehemu zote, au nikuti au nikuti.
Haya. Dunia sasa inakuja inakuchukua.
Hey.
Sasa dunia umeona ulivyozaliwa? Umezaliwa kwamba unajua kabisa kwamba wewe ni dawa, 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 dawa.
Wewe unanijaribu, wewe unanijaribu, ndio mimi nakuelekeza ukweli.
Lakini saizi anatokea mtu, sikia, saizi anatokea mtu anaanza kukutoa kwenye vitu vyako vilivyokufanya ukue, anaanza kukuletea Biblia.
Wewe mimi unijui Musa, unijui.
Haya, Biblia mbona wangekufunga elizi ya Biblia? Lakini mbona ulikufunga elizi ya uchawi? Na mpaka umekuwa umetembea miguu mara watu mizito na kuchanja, mbona hawajawahi kuchanja na neno Bwana akasema hivi chocho, mbona hajafanya hivi? Unatakiwa uishi kwenye asili ya Afrika. Kila mtu ana vitu vyake, kwamba wewe ulikuwa utembei, wewe ulikuwa uwezi kutambaa vizuri, watu wamekuja wamekuchanja chale, wamekupaka kama masizi masizi. Umeanza kuwa saizi mkubwa, unaanza oh baba, hey. Mbona mwanzoni kipindi unashindwa kutembea, unashindwa kuongea, kutaja hata hilo neno baba, watu wamekuchanja ulimi na masizi. Saizi unakuja unajifanya wewe ndo mtu wa nini? Sikia, mimi sipo huko. Mimi nitakaje kukuletea habari njema kwa sababu unajua sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi.
Mimi nakwambia kitu kimoja, nisikilize. Sitaki hizo stories, sizitaki. Wewe hapo mshirikina, baki na ushirikina wako.
Sawa. Sawa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Una lolote wewe mshirikina.
Sawa, nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Hakuna mtoto wa Kiafrika ambaye apitie kwenye ushirikina, na ndio maana ukizaliwa unafungwa wewe ndo hao.
Wapo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, labda nisikilize. Mimi nataka nikuelekeze kitu unatakiwa ukielewe.
Niambie.
Katika vitabu vya dini, dini zote, Biblia mpaka Qur'an tukufu, kuna miti, kuna miti zaidi ya 99 ambayo nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, na hiyo miti inasaidia kuponya binadamu. Sijui unanielewa?
Sawa.
Sijui unanielewa? Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaumwa tumbo ukachukua mwarobaini, sio ushirikina na wala sio issue za waganga zile.
Sawa.
Hiyo miti ni ipo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na katika tiba zilizokuwa bora ni tiba za miti, kwa taarifa yako.
Sawa, hilo linajulikana.
Sijui ndio maana nakwambiaje, sisi wengine ni watoto ambao toka tumezaliwa sisi tumepikwa madawa ujio wetu wa madawa mpaka tunakuwa hapa sasa hivi ni wa madawa.
Sasa
Mimi utaniongopea na kitu chochote Musa, utaniongopea.
mimi siko mbali na wewe, na mimi mwenyewe ninachozungumzia.
Tuko mbali mbali, we mshirikina.
Ngoja.
Yaani mimi labda nikwambie hivi, we changamoto yako mshirikina, yaani wewe uko lazi mwenzio aumie kwa sababu ya imani zako potofu. Ila mimi sio mshirikina.
Mimi hapa, mimi ni mtu ambaye kwanza ukinisikiza kwa umakini, sina uwezo wa kumuumiza mtu. Na uwezo na upendo.
Unao. Yaani kama mtu unaweza kutafuta utajiri kwa njia zako za ajabu ajabu, wewe unafikiri una?
Aya, niambie. Mimi hapa na wewe, nani mwenye roho mbaya? Mimi hapa nakwambia hivi, maisha tunaishi sio imani, tunaishi live, tuko hivi live, ukinifinya nasikia maumivu hivi, si ndio? Na yule mtu anayekuletea imani na kuanza kukwambia mtu akikudhulumu achana naye, ataenda kukulipa mbinguni. Nani ana roho mbaya? Kati ya mimi naikwambia sikia, huyo mtu akudhulumu, pambana naye, Mungu akupatia nguvu, akupa misuli, akupa akili.
Hapana, hapana. Yule aliyesema utalipwa mbinguni, yule anakufunza subra.
Ndo ana roho nzuri.
Yule anakufunza subra, kwa sababu wewe utakuja kuumizana naye.
Haya.
Haya, unamdai, umempiga, umemuua, hujaenda jela. Hujaenda jela. Haya, na ukiachana naye kawaida.
Ndio maana nakwambia hivi, na ndio maana nakwambia hivi, kila siku nasemaga, au sio? Sisi hapa tunaweza, mimi hapa naweza nikakuhukumu wewe vile ninavyojisikia, ili mradi tu niwe na uwezo kuweza kuhukumu wewe.
We mwanga, kwa hiyo ndio maana unafanya kishirikina, ndio maana unafanya kishirikina.
Naweza yaani
Lakini mimi nakwambia kweli, na Musa ukinijaribu mimi utanasa. Utanasa.
unajua watu hawajui.
Nakwambia mimi mzito. We Maembo unamjua vizuri Maembo.
Sasa
Maembo unamjua? Mimi ndo Maembo Junior. Labda nikwambie yule babu mjukuu wake wa kwanza mkubwa, mwenye akili, mwenye weledi, mjukuu wake kabisa mwenye maono, na ndo nimebarikiwa kila kitu. Ni mimi kutoka Matombo Morogoro moja, mjukuu wa Maembwe.
unajua ukiwa una maarifa, hata mtu akilima kilimo cha bangi utakikata utachoma moto.
Mimi hapa.
Kwa sababu gani unajua?
Inaharibu akili za watu.
Lakini sio bangi matumizi yake ni kuvuta tu kama
Hapana, hapana, nyinyi ndio mnakuwa waongo. Inaharibu akili za watu. Asilimia kubwa sisi kwa Watanzania bange mnatumia kuvuta. Mnatumia kuvuta.
inatumika kusikia.
Wapi? Wapi umeona bange inatumika kama nusu kaputi?
Subiri.
Wapi umeona? Wapi umeona bange inatumika kama dawa ya sikio? Uongo, uongo.
Sikia, mimi navuta bangi.
Nini?
Mimi navuta bangi.
Mimi nitajuaje? Wewe akili zako zilivyo hivyo, mimi nitajuaje kama uvuti bange?
Sawa, mimi sivuti. Lakini bangi ni dawa ambayo inaweza.
Yaani nyinyi ndio mnafanya iwe halali ya hivyo.
Haya, ngoja. Hospitali gani wamekwambia yeye sikio hilo likizingua waeke bange?
Alafu wewe hujajua kitu kimoja. Yaani tatizo ni kwamba watu wengi tunaishi kwenye maisha. Yaani sisi wa sana sana Afrika.
Ndio maana sitaki kukaa na wewe. Sitaki kukaa na wewe, wewe mpotoshaji.
Afrika. Sikia mimi
Wewe kuna watu wanaitwa mwelimisharika, wewe mpotosharika, wewe hapo mpotosharika.
sikia nanga. Sikia nakupa hii ya mwisho. Nakupa hii ya mwisho naondoka. Hii nikikupa naondoka. Sawa? Uchukue usichukue faida yako utajua mwenyewe na maisha yako, mimi nakupa.
Mpe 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 mpe.
Sawa? Sawa? Na hata nikifa usije ukalaumu kwamba mimi sijakupa darasa.
Sawa.
Afrika wote sisi
Afrika wote sisi tunaishi ndani ya boksi.
tunaishi ndani ya box. Hatuwezi kuwaza nje ya box.
Hatuwezi kuwaza nje ya boksi.
Na tumetawaliwa.
Na tumetawaliwa.
Tukiwaza nje ya box tunatenda dhambi, tunakufuru, tutaenda motoni.
Tukiwaza nje ya boksi. Kama
Na ndio maana saizi hapa mtu anakwambia, "Oh, unatakiwa umjue Mungu." Huyo mtu ukimfuata ukimuuliza, "Wewe unamjua Mungu?" Ukija ukiwauliza, Mungu ni nani? Yukoje? Wa kike au kiume?
Unakufuru.
Lazima ndio majibu yenu.
Unakufuru. Musa unakufuru. Unakufuru.
Hayo ndio majibu yenu. Na tunajua. Na ndio maana akili zetu zote, mtu anaweza kazaliwa mcheza mpira kwenye familia yako, lakini ukaenda kumfundisha binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Yaani kwamba vice versa. Yaani mtu unaona kabisa huyu ni mcheza mpira.
Wewe mpiga, yani wewe mpiga Kristo, wewe hapo mpiga Kristo.
Sawa.
Yani wewe unapiga kila kitu cha maana unapinga.
Alafu hata hao waliosema mpinga Kristo walikuwa wanasema, wanajua, wanamaanisha hivi. Wanajua vizazi vinazidi kuendelea, watu watakuwa na uelewa. Kwa hiyo lazima watatokea watu kudadisi kwamba Mungu alimshukia mtu fulani kwa mfumo wa njiwa.
Nilijua. Ndio maana sitaki na kuongea na wewe.
Njiwa aje kumtua mtu kwenye bega.
Nilijua hayo. Toka.
Hizo hadithi za Juma na Uledi. Chukua hiyo, hata kama nikifa nimekupa elimu wewe. Mtawaliwa.